Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani, wa saa kupeana zile tips za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa, basi unazipata hapa katika chaneli yako pendwa habari za michezo na burudani. Kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupatia habari zetu zote za kimichezo kama tutakuwa umesubscribe, yani umegusa neno subscribe na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo basi utakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, ambapo kila siku kila saa basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani ambazo zitakufanya wewe kama utakuwa umesubscribe na kugusa alama ya kengele utakuwa wa kwanza kupata habari hizo na utakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila habari ambazo tudondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. E bwana, katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili wametegemea kuacha wachezaji watatu na kuingiza maingizo mapya matatu kwa mujibu wa habari za kuaminika kabisa kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Iko hivi, nikianza na mchezaji mmoja baada ya mmoja. Kumbuka juma lililopita Faisal Salum alitikisa kibiriti pale katika klabu ya Azam FC na kugoma kuongeza mkataba mpya, na mkataba wake na Azam FC ukiisha 2026, yani kufika mwakani basi atakuwa amebakisha mwaka mmoja kumaliza mkataba wake ndani ya viunga vya Azam FC. Na Faisali anasemekana kwamba amegomea au amegoma kusaini mkataba mpya ama amegomea mkataba mpya, yani kurenew, kuendelea kusalia hapo katika viunga vya Azam FC, na yeye akisema kwamba anataka kucheza zaidi kimataifa na kuonekana zaidi, na hivyo huenda akatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye yuko tayari kutua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari amesha wataarifu mabosi wake kwamba dirisha dogo la usajili la Januari basi atatimka kutoka katika klabu hiyo ya Azam FC, na inasemekana kwamba klabu yake ya kwanza ambao anapenda kwenda kucheza basi ni pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao walionyesha nia ya kumuhitaji katika kabla hata dirisha kubwa halijamalizika, basi Simba walionyesha nia ya kumhitaji Faisal Salim, na yeye mapenzi yake yalikuwa makubwa kwa Simba, na huko Azam tu ni njia ya kupita, lakini safari yake ilikuwa inaelekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo Faisali yupo tayari na ameshafunguka kwamba atatimka katika klabu ya Azam FC ifikapo dirisha dogo la maboresho, na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ndio ina nafasi kubwa ya kuipata saini ya Faisal Salim. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Faisal Salum. Ni miongoni mwa nyota ama ni miongoni mwa saini ya kwanza ambao Simba wataifanya katika dirisha dogo la usajili, ambapo nafasi hiyo ni nafasi ya Faisal Salum ambaye na yeye mwenyewe pia ameonyesha nia ya kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba pia walikuwa na wanahaha kuipata saini yake, japo mambo hayakuwa sawa, basi wakaenda kuikosa saini. Nadhani sasa dirisha dogo la Januari basi ni sahihi kwa Simba ama ni sahihi kwa Faisali kuichezea klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa yeye tayari ameshaonyesha nia na katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba tayari katika klabu ya Azam tayari ameshagoma kusaini mkataba mpya. Huyo ni Faisali Salim. Hiyo ni mchezaji wa kwanza ambaye ataingia katika dirisha dogo la usajili la Januari. Mchezaji wa pili ni Elie Mpanzu ambao Simba walifanya kila jitihada kumpata dirisha kubwa la usajili, ila mambo yalishindikana. Elie Mpanzu alichagua kwenda kucheza Ulaya katika klabu ya KRC Genk ambayo ilimwalika kufanya majaribio, ila majaribio yake yaligonga mwamba na kurejea Kongo, na yuko huru na kwa sasa, na inasemekana kwamba Simba huenda wakaipata saini yake dirisha dogo la usajili, na tayari kocha Fadlu Davids ameshakubali.
Kubaliana na hilo kwamba Elie Mpanzu aweze kuongezwa katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba, yaani Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu ni majina ambayo tayari kocha Fadlu Davids ameshayakubali na anawahitaji waweze kujumuika katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo tayari nimeshakupa wachezaji wawili ambao wataingia dirisha dogo la usajili katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Faisal Salum pamoja na Elie Mpanzu. Mchezaji mwingine ni Serge Pokou. Simba pia wanaangalia uwezekano wa kumpata Serge Pokou, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani ambaye amemvutia sana kocha Fadlu Davids, na Fadlu Davids alimzungumzia baada ya mchezo wao wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC na kutoka sare ya bao 1-1. Serge Pokou ambaye aliingia kipindi cha pili katika dakika chache tu na kuweza kusawazisha bao hilo na kuipatia Al Hilal goli la kwanza, na ndipo hapo Fadlu Davids akachanganyikiwa na uwezo na ubora wa kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani. Hivyo wachezaji hawa watatu Faisal Salum, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou ni miongoni mwa majina ambao yapo katika meza ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Mohamed Mo Dewji, ikiwa ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids. Basi hao ni wachezaji ambao wataingia ama ni maingizo mapya ya Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari, akiwepo Faisal Salum, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou. Basi wachezaji ambao watawapisha sasa wachezaji hawa watatu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni pamoja na Fabrice Ngoma ambaye anaonekana hana nafasi sana ama si chaguo la kwanza la kocha Fadlu Davids baada ya ujio wa Fernandez Mavambo umeonekana kumpoteza kabisa kwenye ramani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fabrice Ngoma, na hivyo Simba huenda wakamuuza Fabrice Ngoma ambaye amebakisha mwaka mmoja ifikapo Januari katika klabu yake hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na Fabrice Ngoma anahitajika na baadhi ya klabu ambazo tayari zimeshaleta ofa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba huenda wakafanya biashara dirisha dogo la usajili la kumuondoa ama kumuuza Ngoma, basi na nafasi yake ikachukuliwa na Serge Pokou ama Elie Mpanzu, mchezaji wa kigeni katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni Ayubu Lakred baada ya kupata majeraha huko nchini Misri katika kambi ambayo waliweka Simba, na sasa ni amekaa karibia majuma matatu yupo nje ya kikosi cha kocha Fadlu Davids, na huenda Simba wakaachana naye katika dirisha dogo, huenda wakamuuza ama wakamtoa kwa mkopo ama wakamalizana kabisa na Ayubu Lakred ambaye mbadala wake Musa Kamara tayari ameshasainiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na tumeshamuona katika michezo miwili Musa Kamara ameonekana kufiti kabisa katika lango la wekundu wa Msimbazi Simba ama kulinda ile milingoti mitatu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huenda Simba kuachana na Ayub Lakred katika dirisha dogo la usajili, basi itakuwa ni mchezaji wa pili wa kigeni baada ya Fabrice Ngoma, basi anafuata Ayub Lakred, basi atawapisha wachezaji wawili wa kigeni ambao ni Elie Mpanzu ama Serge Pokou, wa wachezaji wawili. Kwa hiyo Simba wataachana na wachezaji wawili wa kigeni basi na kuingiza wachezaji wawili wa kigeni. Mchezaji mwingine ambaye itakuwa ni mchezaji wa ndani ambaye ni Hussein Abeli ambaye ni mlinda mlango huyu katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na habari za chini chini zilizopo ni kwamba huenda dirisha dogo Hussein Abeli akaondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na nafasi yake ya mchezaji wa ndani basi Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam atachukua nafasi hiyo ya Hussein Abeli katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa sasa Simba watakuwa na wachezaji Musa Kamara baada ya Aishi Manula kurejea, basi nafasi ya Hussein Abel huenda ikaota mbawa katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba kubaki na Magolikipa watatu ikiwepo Musa Kamara, Aishi Manula pamoja na Ali Salim. Hivyo Hussein Abeli atapewa mkono wa baibai katika dirisha dogo la usajili. Hivyo Faisal Salum ataingia, afu Hussein Abeli atatoka, Elie Mpanzu ataingia, Fabrice Ngoma atatoka, Serge Pokou ataingia, alafu Ayubu Lakred atatoka. Hivyo Simba wataingiza wachezaji wawili wa kigeni na mchezaji mmoja wa ndani, na wataondoka wachezaji wawili wa kigeni na mchezaji mmoja wa ndani. Hivyo watatu wataingia na watatu watatoka. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Dirisha dogo wataondoka watatu na wataingia watatu. Watatu wataoingia Faisal Salum, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou, na wataondoka ni Fabrice Ngoma, Ayubu Lakred pamoja na Hussein Abel. Yani wachezaji wawili wa kigeni wataingia na wawili wa kigeni watatoka, na mmoja wa mchezaji wa ndani ataingia na mchezaji mmoja wa ndani atatoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi nakusika moja subscribe, basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani kila siku kila saa. Basi sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani, ili usipitwe na habari hizo, basi subscribe na gusa alama ya kengele, utakuwa mwanafamilia wa chaneli hii pendwa habari za michezo na burudani. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kuwa nasi.